Bwana wetu Yesu Kristo alichukia sana unafiki. Mnafiki ni mwigizaji. Msamiati huu wa unafiki chimbuko lake ni huko Athene, Ugiriki, ambapo waigizaji, yaani wasanii, waliitwa Hippocratos. Hippocratos, ndipo hapo linatoka neno hypocrite au hypocrisy. Hawa walikuwa waigizaji katika kumbi za michezo zilizoitwa amphitheaters. Hivyo mtu yeyote anayeishi maisha ya kuigiza, yaani mnafiki, unaweza ukamuita a stage actor, a pretender, mtu anayezuga. Ndiyo maana kama sio kuwa katika stage au jukwaa la kuigiza wakati wa sherehe, mtu anayeishi maisha ya kuigiza ni mtu hatari sana. Mfano, mtu kiongozi anayepaswa kuwa daraja kati ya maklero au uongozi ya Irakia na waamini walei wenzake, akiwa muigizaji kwa nafasi yake, ni mtu wa hatari sana kwa kanisa la Mungu. Kuna baadhi ya viongozi, kwa mfano, ninyi mnaweza mkawa wakati mwingine mashahidi, viongozi wa ngazi mbalimbali, kwa ngazi ya jumuiya ndogo ndogo au ngazi yoyote ile, hata wakati mwingine ngazi kubwa kubwa hizi kama zenu, ambao wakiwa mbele ya uongozi ya Irakia wanaigiza kuwa pamoja nao, yaani kuunga mkono mawazo na maono yao, au wakati mwingine kuwashauri katika mwelekeo fulani. Kinyume chake, wakirudi upande wa walei wenzao, wanasikika wakipiga vita, kupinga au kutojihusisha kuhamasisha kitu ambacho walionekana kukiunga mkono wao wenyewe wakati wa vikao. Huu ndio unafiki. Huko ndiko kuwa stage actor au mtu ambaye anazuga au anakuwa mwigizaji katika jukwaa la uongozi. Mungu hapendi unafiki huu. Ndio tumesikia katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anakaripia sana unafiki. Kiongozi mzuri ni yule anayejipambanua juu ya msimamo wake na hali yake halisi. Watu wanamchagua wakimjua kweli alivyo, wakijua vilema vyake, wanamchagua wakivijua, na hivyo kosa linalotokana na vilema hivyo haliwakwazi, maana walilijua kwamba linaweza kutokea. Kiongozi asiye mnafiki ni rahisi kumshauri, ni rahisi kumsahihisha, na ni rahisi kumpongeza na kumtegemea. Mtu mnafiki hatabiriki, kwa sababu anavyoonekana kwa nje sivyo alivyo wapi ndani. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anamlinganisha mnafiki na kaburi lililopambwa na vigae vinavyometameta kama hivi, lakini ukichimbua ndani kuna mifupa na uozo. Kuna kijana aliitwa na mwenzake sofa, sema wewe ni kama sofa. Kijana akafurahi, sasa sofa yaani vile vile fotoka Ita sofa safi. Tunasema masofa kama ya kwa fulani, kumbe ni tusi kubwa sana. Kama umewahi kwenda wanakotengeneza yale masofa yale, Au kama unalo nenda ukalifunue uone ndani kuna nini. Kwa nje kitambaa kizuri na masponji, ndani kuna miti haijarandwa, kuna manyoya ya kuku, yengine ya panya, takataka zote ziko mle. Kwa nje unalinunua unaliweka tena kwenye vigae juu hapo, lifunue ndani uone. Sasa mtu mnafiki anakuwa kama sofa. Sofa kwa nje safi, anasema tuko pamoja, usihofu, usikonde. Kisha toka ofisini anasema asurubiwe. Huyo ndiye mnafiki. Ndio maana tumesema mtu mnafiki hatabiriki na haaminiki. Kiongozi mnafiki ni yule anayewaacha katika mataa waliomchagua, hasa pale zinapotokea changamoto katika uongozi wake. Kuna mchapo mmoja wa mama mmoja aliyeokota mawe matatu ili akatengeneze mafiga. Basi alikoka moto na kutia sufuria la maharage hapo. Alitoka kidogo nje kuokota kuni. Aliporudi alikuta sufuria limeangukia kule na maharage yamemwagika. Kwa mshangao zaidi akaona mafiga yapo mawili badala ya matatu. Alianza kuwaza, mbaya wangu nani? Figa la tatu limeenda wapi? Nimerogwa. Kumbe figa la tatu halikuwa jiwe, lilikuwa kobe. Kobe tunamuita akaishokogoto tortoise, wale wanaojua Kiingereza. Sasa ilitokeaje? Joto lilipozidi, kobe alisepa. Alisepa, yeye hakujua vya sufuria wala nini. Joto lilipozidi akasepa. Maharage yakamwagika. Wapendwa, viongozi wanafiki ni kama kobe. Kuna viongozi kobe, kaishokogoto. Katika lugha yetu ya Kihaya tunaita kaishokogoto. Najua mtu anapoingia kwenye uongozi anadhani mambo ni ya mstarehe. Joto linapozidi, naenda kutafuta michango, wanakutukana, wanafunga milango, wafanyaje, wanakuita majina yote. Sasa unajiangalia mwenyewe, unajipenda kweli, unaamua kusepa kama kobe, kwa sababu joto limekuwa kubwa mno. Sufuria la maharage ambalo ni kanisa linamwagika, mambo yanakwama, kobe kasepa. Yawezekana kobe ni mwenyekiti au makamu, yaweza kawa mweka hazina au zaidi sana katibu, maana wale ndio wawajibikaji wakuu. Joto likiwa kubwa, anamwacha mwenyekiti mtaani, anasepa. Tuko pamoja, lakini sio wakati wa joto kali. Wapendwa, kwamba sisi si wanafiki itaonekana katika matendo yetu. Mtu asiye mnafiki, shahidi wake ni yeye mwenyewe, Mungu na matendo yake. Katika somo la kwanza, Mtume Paulo amejipambanua jinsi asivyo mnafiki kwa Mungu na kwa wale aliokuwa anawaongoza. Amesema, ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote. Ninyi ni mashahidi Na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuona kila mmoja wenu, tukiwatia moyo na kushuhudia, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu. Paulo anasisitiza juu ya kile kinachoonekana. Mtu mnafiki ni mtu wa maneno tu, si mtu wa matendo. Na ndiyo maana anaitwa mnafiki, kwa sababu anasema hatendi. Paulo anatoa ushuhuda wa mambo ambayo yapo tayari yamefanyika na jinsi alivyoonya. Alionya wakati wa makosa. Kiongozi mnafiki au mshauri mnafiki haonyi, anasifia kila kitu ili aonekane mzuri. Baba, tunashukuru mambo yanaenda safi. Kumbe wakati mwingine baba unayemshukuru anachelewa sana misa, huwezi kumwambia, baba, yaani tunajua una majukumu mengi, safi, kila kitu safi. Huo ni unafiki. Akienda kijijini, bwana paroko anachelewa wewe, mpaka tunasinzia tumemsubiri, lakini akikutana naye, baba safi. Huyo ndiye mtu mnafiki. Mtakatifu Paulo anasema hatukukosa kuwaonya. Maana yake kiongozi asiye mnafiki anaonya penye makosa, lakini sio kuonya tu, hata wanapofanya vizuri anapongeza. Huyo ndiye kiongozi asiye mnafiki. Tumesikia Mtume Paulo anasema tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea, si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kumbe Mtakatifu Paulo aliwakaripia na kuonya walipokosea, lakini sasa anawapongeza kwa kulisikia neno na kulipokea. Huyo ndiye kiongozi safi asiye mnafiki. Jambo likienda vibaya anasema, likienda vizuri anapongeza. Basi hilo ndilo tunaloliomba kwa Mungu, nasi tuwe hivyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa neema zake tuweze kuwa viongozi wema, waaminifu, wawajibikaji, ili kanisa la Mungu lisonge mbele. Viongozi wa mfano, kama Paulo mwenyewe amesema, hatukujiwekaweka ili kuwaelemea, tumefanya kazi ili tuwe mfano kwenu. Kiongozi mzuri, na nyinyi mnajua mnawajibika, mnalazimika kuwa mifano kwa wengine. Wakati mwingine mnatoa michango mapema kabisa inapoazimiwa ili na wengine waige kwenu. Tunawapongeza sana kwa hilo, maana ndicho hicho Paulo anasema. Wengine anaweza kama jamani, changeni changeni changeni, tegemeza jimbo, changeni changeni, halafu yeye familia yake, sisi tutakuja baadaye. Wakati mwingine unalazimika kama kiongozi kuwa wa kwanza ili wengine waone kwako. Unakuwa mstari wa mbele ili injili ienee kote kote. Tuyazingatie maneno aliyoyaandika Baba Askofu Rwoma katika utangulizi wa katiba ya HAWAKA ya mwaka 2019. Alisema uongozi katika ngazi yoyote ile sio mamlaka, bali ni utume na utumishi. Hivyo unadai sala na moyo wa kujitoa kwa mfano wa Kristo mwenyewe, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Akinukuu Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 45. Katika msingi huo wa kumwiga Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa, tumuombe atuepushe na unafiki katika maisha yetu ya Kikristo, maisha ya ufuasi na maisha ya utumishi katika zamu yetu. Tumsifu Yesu Kristo.